Haleluya kubwa. Sema amina kama unapumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Siku ya leo nilikuwa nafikiria tufanye mambo kama mawili, kama Mungu akitupatia nafasi hiyo itakuwa ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kukutana na mimi, ninaitwa mwalimu wa neno la Mungu Emmanuel Mwandu. Ukiingia YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, kote kule utanikuta kwa hilo jina. Wengine nimeona wamesubscribe account ya kwangu na wengine waendelee kubonyeza kale ka kitufe kekundu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili taarifa zetu muendelee kuzipata kila zinakoenda. Lakini pia kama kuna wenzio wako mbali, tunakuwa tuko live kupitia Facebook. Japokuwa kikubwa ni sauti tunapata, ni video hazina quality sana, lakini zinatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufika siku ya leo, unaweza ukaingia mtandaoni ukakutana na masomo yale ambao nimefundisha. Lakini niliahidi kitu kimoja, nina masomo ambayo tunataka ni ya printi, nitatoa bure, tutengeneze kitini kimoja ambacho mtu hatanunua. Kazi yako itakuwa ni kwenda kutoa photo stationery, unabaki na ile. Kwa hiyo nataka nitoe kama sadaka kwa Bwana. Ningependa nione kama kuna mtu mmoja anaweza akajitolea zile kwenda kutengeneza kile original ili kopi zianze kuzaliwa. Nadhani haiwezi kazidi 10,000 maana haina peji nyingi. Nani atajitolea ili tutafute stationery? Okay, Mwalimu Ruti pale atajitolea. Kwa hiyo original atabaki nayo pale, mtakuwa mnachukua nazalisha kopi. Ni masomo mazuri, nakumbuka masomo yaliyoko kule ndani yako kama matatu manne matano, na kuna motivation message. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya tena. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna kichwa cha somo kinachosema viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Maanake Roho Mtakatifu anatakiwa ajaze watu, ila kuna viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kuna kazi zake pia. Maana yake tunataka tuone kazi za Roho Mtakatifu ni zipi, viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache sana, kwa ajili ya wale ambao ni mara ya kwanza kufika, wanaweza wakajiuliza Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Mungu Baba ni Mungu mwenyewe. Kwa jumla yake yote anaitwa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu sio kakipengele fulani kadogo kwenye upande wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe kabisa. Nilianza kwa kutolea mfano mzuri ambao unaweza ukakusaidia sana. Mtu kwa jinsi ya kiroho tunamgawanya sehemu tatu. Anao mwili ambao ndio huo unaohusika. Anayo roho ambayo huwa nyakati za usiku ukiwa umelala unaweza ukaota uko Geita wakati upo Shinyanga. Maana yake mtu wa ndani ana uwezo wa kusafiri akafika sehemu ambako mtu wa mwilini amebaki sehemu nyingine. Yule mtu anayeweza kuona usiku ukiwa umelala, ile ni roho. Na ndio maana kuna watu unashangaa, yule mtu wa ndani ana uwezo wa kuona tukio likaja likatimia. Kuna watu walishawahi kuota misiba ikatokea. Kuna watu walishawahi kuota fulani kafukuzwa kazi ikatokea. Kuna watu walishawahi kusikia kuota ndoto fulani kapata mimba ikatokea. Maana yake mtu wa ndani ana uwezo wa kuona tukio halisi Ambalo baadaye linakuja, ile tunaita roho. Na wale walioenda msibani wanajua, wanasema mwili wa marehemu. Maana yake yule mtu ndani hayupo, umebaki mwili. Mtu akiondoka ndani ya mwili wake, mwili huu unaobaki ni cover, anaitwa marehemu kwa jinsi ya duniani, na ndio maana anasema mwili wa marehemu. Lakini naweza nikaenda zaidi sana kwa wale ambao wametoka upande wa giza, wanaoabudu miungu mingine. Unakuta kwa mfano Wasukuma walioenda mikoani kila mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka wanasafiri wengi sana kuja mikoa ya Shinyanga walikotoka kwa ajili ya kuja kufanya matambiko, wanaita kuihonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia anasema mzimu wa babu yake umemtokea. Maana yake mtu wa ndani huwa hafi, huwa anaendelea kuishi. Na ndio maana wale walio katika imani wanaamini kwa habari ya mbinguni na jehanamu. Maana yake mwili huu hautaenda mbinguni wala hautaenda jehanamu, maana huu mwili ni udongo. Ndio maana mtu akifa huu mwili huwa unarudi mavumbini, unakuwa ni udongo kabisa, ila roho huwa inaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niende zaidi tena, kuna wale ambao najaribu kugusa hapa mfano ili tuelewe vizuri. Mtu alishawahi kufa, lakini mnamuona kwenye ndoto. Maana yake roho na roho zina uwezo wa kuwasiliana. Sasa pointi yangu ilikuwa ni hapa, mtu ana sehemu tatu, ila anaitwa mtu. Unaweza ukaitwa jina James. James ndani yako umebeba vitu vitatu. Kuna James ambaye anaonekana kwa mwili wa nje, kuna James ambaye ni roho yuko ndani, lakini kuna James ambaye ndani yake ana nafsi. Nafsi ndio kile unasikia watu wanasema fulani ana moyo mzuri, fulani ana moyo mbaya. Sio moyo mbaya kwa maana ya ogani, moyo mbaya kwa maana ya utu wake wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri, itakusaidia. Nataka nikuchambulie hapa. Hebu fungua kitabu kile cha Mwanzo, alafu nije nikurudishe kwenye huu mfano. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 na wa 27. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 na wa 27. Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hebu sema, na tumfanye mtu. Sema kwa sauti tena, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Angalia, hawa wanasema na tumfanye mtu. Kumbuka ajenda pale, tunalenga mtu. Kwa hiyo jumla yake anaitwa mtu. Hebu sema mtu. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kitambaacho na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Angalia mstari wa 27, anasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke. Anasema hivi, nianzie upya tena. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, unaona Mungu aliumba watu wawili, aliumba mwanaume, aliumba mwanamke kwa mfano wake. Okay. Kama aliwaumba kwa mfano wa Mungu, Mungu ni roho. Ina maana hawa watu wa kwanza walioumbwa ilikuwa ni roho tupu. Na ndo maana malaika hana nafsi, malaika ana roho. Ina maana mtu wa kwanza aliyeumbwa ilikuwa ni roho tupu kama walivyo malaika. Sasa twende tena, watu wengi wanajua uumbaji uliofanyika kwenye Mwanzo 2:7. Afungua kitabu cha Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya pili, naenda haraka kidogo siku ya leo, uwe chapu kuandika na kuhama kusikiliza ili tupate pointi ya kutusaidia kwenye maombi. Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hebu sema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Kwenye Mwanzo 1:27 anasema aliwaumba, hapa alifanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya kuumba na kufanya. Maana yake hapa akajenga, akatengeneza kitu. Anasema akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kumbuka kule aliumba mwanaume na mwanamke, hapa akatengeneza mtu mwingine kwa mavumbi ya ardhi. Huoni hapa akisema wa kufanana na Mungu. Kule mwanzo anasema wa kufanana na Mungu, maana yake alitengeneza mwanaume na mwanamke wakawa roho. Hawawezi wakagusa mazingira tuliyonayo. Mstari unaofuata anasema hivi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Pale unakuta mambo mawili. Alitengeneza mtu kwa mavumbi ya ardhi, lakini yule mtu ndani yake akapuliziwa pumzi puani mwake akawa nafsi hai. Maana yake huyu mtu akapewa, Mungu aliumba roho, akatengeneza mwili, lakini kwenye nafsi alitoa sehemu yake akaweka. Pale unapata vitu vitatu. Kwenye Mwanzo 1:27 unakutana na roho. Kwenye Mwanzo 2:7 unakutana na mwili uliotokana na mavumbi, unakutana na nafsi. Sasa nataka nikupe point kidogo pale ni hawe. Huyu mtu tayari anakuwa na sehemu tatu. Na ndio maana kwenye dunia hii mtu yoyote, hata kama awe ni mbaya kiasi gani, hata kama awe ni gaidi kiasi gani, huwa kuna muda wa kufika anaweza akaona huruma. Ile huruma ni asili ya Mungu ambayo binafsi alipuliziwa. Hujawahi ona mtu una hasira, mtu unamdai deni, unasema huyu acha nimtupe deni itakavyokuwa. Una hasira kweli kweli, unaandaa kabisa na mazingira, huyu ngoja kama nikumkomesha nimkomeshe. Inafika wakati mazingira unapotaka kufanya maamuzi mabaya, kuna roho ya huruma ndani inaingia. Ile sio ya kwako, ile huwa ni ya Mungu. Na ndio maana sasa mtu akishafanya makosa akavuruga kifaa aina ya nafsi, ile ndiyo asili ya Mungu inayomuunganisha mtu na Mungu. Vyote vingine viliumbwa na kutengenezwa, ila nafsi ni ya Mungu. Sasa nilichotamani uone, ina maana mtu ana sehemu tatu: anao mwili, anayo nafsi, anayo roho. Jumla yake anaitwa mtu. Njoo mtumishi wa Mungu hapa kidogo. Unajua uelewa ni kiungo kikubwa sana. Unaitwa nani? Andrew. Huyu anaitwa nani? Sema tena Andrew. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize. Huyu jina lake ni Andrew. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu jina lake anaitwa Mungu. Amen. Nataka ujue Roho Mtakatifu ni nani. Huyu Andrew ndani ya huyu Andrew, huu ni mwili unaonekana. Huu ni nini? Mwili wa Andrew. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona inavyoanza kubadilika, mwili wa unaanza kutofautisha. Hata tungeingia kwenye hali ya kisayansi tungesema mkono wa kushoto wa Andrew. Jumla yake yote anaitwa Andrew. Sasa Andrew huu ni mwili. Andrew ndani yake ana roho. Andrew ndani yake ana nafsi. Jumla yake yote anaitwa Andrew. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Andrew, simama hapa hapa kwa dakika mbili nieleze Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wake wangapi wanajua Mungu yupo duniani? Amen. Sasa Mungu jina lake lote ni jumla yake anaitwa nani? Mungu. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi, nataka uone Roho Mtakatifu ni nani. Anasema hivi, Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hebu sema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nani huyo? Mungu, si ndio? Jina lake Mungu. Angalia mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ya mambo yanaanza kutokea pale. Jumla yake Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. Lakini sasa wanaeleza wakati anaumba, Roho Ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake roho moja ya kiungo cha Mungu. Ni sawa tungesema Andrew wakati anatengeneza vyombo hapa anaseti roho yake itoke ije itulie kwenye kiti, lakini hatuwezi tukaitofautisha ile roho na nani? Na Andrew. Maana yake ile roho ni ya Andrew. Ina maana roho ya Mungu, maana ya roho ya Mungu maana yake ni kitu cha Mungu ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo tumeenda pamoja. Kuna mtu hajanielewa. Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Roho ya Mungu ikatulia. Kama ni roho ya Mungu, maana yake ni Mungu mwenyewe. Roho ya Andrew ni Andrew mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale tunaenda pamoja, ina maana Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ukifungua ile Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ile ya kwanza, nataka nihame haraka sana. Akili yako ikigoma kuelewa iambie elewa haraka, nataka niende. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4, au nisome hadi ule wa 5. Tunataka tuone watu wanavyoweza kutofautisha. Kwa nini watu wengi wanamtenganisha Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu? Na kuna sehemu watu wengi Roho Mtakatifu hawamtilii maanani, hawajui, wanajaribu kutenganisha kitu kimoja kisichowezekana. Haya, angalia Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Watu wote hebu sema neno. Sema tena neno. Sema tena neno. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Tunaona huyu anaitwa neno, ila huyu neno alikuwa kwa Mungu. Angalia mstari unaofuata, naye neno alikuwa Mungu. Hebu sema naye neno alikuwa Mungu. Okay, sasa tuna Mungu wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaambiwa huyu neno naye alikuwa Mungu, huyu neno alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, tunataka tumtafute huyu neno ni nani. Angalia ule mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Maana yake huyu Mungu aina ya neno alikuwa kwa Mungu toka mwanzo. Angalia ule mstari unaofuata wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ina maana huyu neno ndiye aliyefanya kila kitu. Bila huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Angalia mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake huyu aliyekuwa anaelezewa ni Yesu. Sasa nisikilize, Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu. Sasa swali linakuja, tukienda mbinguni tutamkuta Mungu Baba sehemu yake, Yesu Kristo sehemu yake, Roho Mtakatifu sehemu yake? La hasha, hapana. Mungu tutamkuta ni mmoja tu. Kwa lugha nyingine, unapozungumzia Roho Mtakatifu, unapozungumzia Yesu Kristo, unazungumzia components ya Mungu mwenyewe, ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kakivulivuli fulani hivi au kautando utando fulani katembea. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa lugha nyepesi, unapomzungumzia Andrew huwezi ukamtofautisha na roho yake, huwezi ukamtofautisha na nafsi, huwezi ukamtofautisha na mwili. Sasa Roho Mtakatifu basi ni nani katika ufalme wa Mungu? Maana yake Roho Mtakatifu ndani ya Mungu ndiyo nguvu za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo utendaji kazi wa Mungu wowote unategemea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sikiliza hii itakusaidia. Kwa nini Wakristo wengi sana kwa sasa hivi wananyanyaswa na nguvu za giza? Maana sasa hivi imekuwa ni kawaida kusikia Mkristo amerogwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajajua nafasi ya Roho Mtakatifu na kazi zake kwenye maisha yao. Niliwapa jana mfano wa greda na mwendesha greda na mafuta. Mungu Baba kwa jumla yake, Mungu anaitwa Mungu. Ili aweze kufanya kazi yoyote ile, hawezi akafanya kazi yoyote ile bila nguvu zake ambazo ni Roho Mtakatifu.
Maana yake tuchukulie kwamba Mungu anakamilika kama greda na dereva na mafuta. Maana yake dereva anasimama kama nafasi ya Mungu Baba. Yesu Kristo anasimama kama nafasi ya greda. Ukitaka kutengeneza barabara unahitaji utumie katapila, lakini katapila ili iweze kufanya kazi inahitaji mafuta. Mafuta ndiyo Roho Mtakatifu, greda ndiyo Yesu Kristo, dereva ndiyo Mungu Baba. Maanake hivi vyote vikiungana, kazi inatendeka sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanauliza maswali, kwa hiyo hata Yesu ilibidi ajazwe Roho Mtakatifu ndio afanye kazi? Yes, ndio. Kasoma Isaya 61 inasemaje? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, amenitia mafuta ili kuwatangazia kwa waganga waliovunjika moyo. Sasa manake kuna kitu ambacho Yesu mwenyewe hakuweza kufanya kazi hadi Roho Mtakatifu amekuja ndani yake. Kuna mtu anasema, mwalimu, mbona unarudia? Nataka uelewe sana, kesho usiniulize maswali. Okay, kuna viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa kama Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya Mungu, kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndiye mtendaji kazi wa kazi zote za Mungu. Nenda kwenye Biblia mahali popote, mahali kokote alikofanyika matendo makuu ya Mungu, aliyehusika ni Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe hakuweza kufanya kazi hadi alipokuja Roho Mtakatifu juu yake. Mitume wenyewe hawakuweza kufanya kazi hadi Yesu alipoambia kaeni hapa. Mitume na manabii hawakuweza kufanya kazi hadi Roho Mtakatifu alipokuja juu yao. Sasa kuna viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Manake kwa nini Roho Mtakatifu tunamhitaji sasa na sisi? Hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu sio kuhubiri tu, kazi ya Mungu sio kuimba tu, kazi ya Mungu sio ushemasi tu. Mtu yeyote aliyeokoka, kazi yoyote anayofanya, anafanya kazi ya Mungu. Ili tufanye kazi zetu kwa ufanisi na kwa viwango vikubwa, tunahitaji Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuishangaza dunia, aliwahi kuishangaza serikali moja iliyokuwa na nguvu sana duniani, ilikuwa inaitwa serikali ya Nebukadreza. Wakati wana wa Israeli wamepelekwa uhamishoni Babeli, walitokea vijana watatu. Hawa jamaa walikuwa wana perform vizuri darasani mpaka walimu wakajiuliza kuna shida gani? Lakini vile vile wakati wanafanya yale mambo hawakujua siri ya mafanikio iko wapi. Baadaye akaja akajitokeza mtu mmoja anaitwa Danieli, akawekwa kwa wale viongozi wakubwa watatu wa serikalini aweze kumsaidia mfalme kutoa hesabu. Danieli alifanya vizuri sana kwenye serikali ya Nebukadreza. Baadaye wale watu wakaanza kumpiga vita, wakasema Danieli inatakiwa tumuondoe hapa, maana atatunyima nafasi. Wakati wanampiga vita kwamba atawanyima nafasi, wakatafuta kujua siri ya mafanikio ya kazi yake inatokana na nini. Wakasema Danieli hamtamweza kumtafutia makosa, maana kuna roho ndani yake, kuna Mungu ambaye humkumbusha siku zote kufanya mambo sawasawa. Tumtafutieni kosa kwenye sheria ya Mungu wake. Baadaye akasema tukajua ndani yake kuna Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kakusaidia kwenye biashara, anaweza kakusaidia kwenye majukumu yoyote yale. Kwa hiyo ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Sasa kuna viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa kwanza nilieleza siku ya kwanza na ya jana na ya juzi kwamba Roho Mtakatifu unapookoka anaingia ndani yako, anakuzaa kuwa mtoto wa Mungu. Lakini ujazo wa pili wa Roho Mtakatifu ni ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya mtu. Ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya mtu unakuja kwa lengo la kukutenga kimajukumu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya mtu ni tofauti na ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kuna mtu hajanielewa pale. Roho Mtakatifu ndani yako anakuja kwa lengo la kukuzaa na kukuongoza, Hapa ufanye kazi nzito za Mungu. Ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya mtu, unapakwa mafuta rasmi, unarasimishwa, unatengwa, unawekwa wakfu, unalishwa kiapo cha kuingia kazini. Maana yake huyu mtu anayejazwa Roho Mtakatifu juu yake amethibitishwa kwenye serikali ya mbinguni, ni askari wa jeshi la mbinguni ambaye anaweza akavamia jeshi lolote la upande wa giza na akashinda. Ngoja niende namna hii. Anasema kisha kumpokea huyo mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako anakuvika nguvu za kumtangaza Kristo, lakini za kufanya kazi ya Mungu. Angalia kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 61. Kuna mahali nataka nisogee pazuri sana. Isaya 61 na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Kuna mambo muhimu sana pale unatakiwa kuyajua. Inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Amesema juu yangu au ndani yangu? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Kwa nini Roho Mtakatifu juu ya mtu? Anasema kwa kuwa Bwana amenitia mafuta. Roho Mtakatifu juu ya mtu kuna sababu, kwa kuwa, manake anatoa sababu kwa nini juu yangu. Kwa sababu Roho Mtakatifu juu ya mtu ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Wakanukuu kwenye ile Matendo, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hadi mwisho wa nchi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, namba moja, jukumu analokupa ni kutangaza habari zake njema, aidha kwa mtu mmoja mmoja au kwa watu wengi. Habari ya pili inasema hivi, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, ukiwa unaongea na watu, hauongei tena maneno matupu. Yale maneno unayoongea yanatoka kama dawa. Nakumbuka mwaka mmoja wakati ndo nimeanza huduma, mwalimu mmoja alikuwa na watoto wake amechoka kuwazungusha hospitalini. Mmoja alikuwa na shida ya macho hayaoni, amevaa miwani. Mwingine alikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, ananunua maziwa ya kila aina kuhakikisha anaweka kea kwa wale watoto. Sasa wakanikuta sehemu walipofikishwa wale watoto, mwalimu wakati analalamika, anateseka, ametumia fedha nyingi, wale watoto nikawaangalia ni mabinti. Cha kwanza nikagundua wale watoto hawapendani vibaya mno. Sijui kwa nini wanawake hawapendanagi eti. Wanawake unaweza ukashangaa hapa anasema amina pamoja, wakitoka tu anapigwa kijembe. Cheki alivyokuwa amevaa rangi njano na nyeusi, hajui kupangilia vitambaa. Yaani wanaumana vitu vidogo, hawapendani sawa sawa mle ndani. Wale watoto wakati naangalia, nikasema kuna watu wengine sio wa kuombea. Nikaanza kuongea nao. Wakati naongea nao nikashangaa mmoja akavua miwani. Alipovua ile miwani akaanza kunitazama. Nikaendelea kuongea. Wakati naongea nikashangaa walikuwa wasemeshani, wakaanza kutazamana wanacheka. Kumbe zile nyundo zinawahusu sawa sawa. Wakati wanacheka pale, tunakuja kumaliza, yule mwingine anasema vidonda vya tumbo sivisikii tena. Tunaenda ibadani, tunatoka, mwingine na miwani kavua. Jioni wanaambiwa wanakula chakula walichokuwa hawali. Kitu gani? Yale maneno niliyokuwa naongea nayo si maneno matupu, yaani ilikuwa ni roho inazungumza nayo. Kwa hiyo Mungu anapokupaka mafuta juu yako, ina maana anakupa maneno rasmi ambayo ukizungumza yanatoka na nguvu ya uponyaji ndani. Angalia mstari unaofuata, anasema hivi: amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Hebu mpe Yesu kwanza makofi mazuri pale. Na hii ndiyo kazi jioni ya leo tunakwenda kuifanya. Sema amina kubwa, glory. Inawezekana kuna nguvu za giza ndani yako zimekaa, laiti kama zingejua kama zimechelewa, zingetangulia sasa hivi zingekuwa Ziwa Victoria. Lakini shetani kwa vile anaga adabu mpaka asubirie. Okay, tutamburuza kutoka. Sema amina kubwa, glory. Haleluya, haleluya.
Anasema ukishapewa haya mafuta, kazi mojawapo ambayo Mungu anakupa kwamba anasema hivi, kuwatangazia mateka uhuru wao. Sio kuwaombea uhuru, kutangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni swala la kutangaza, haachiliwe. Ni sawa na rais wa nchi aseme mtu fulani aachiliwe, unatangaza. Wengine tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukamkuta mtu yuko mahali amekamatwa aidha na polisi, unawaomba jamani, tunaombea. Makosa hayaendi Mungu, makosa ni kujirudia mara mbili, ukaeleza kile unavyojua. Tunaombeni tafadhali mwachie. Maana yake mnatafuta kibali. Ukipakwa mafuta, shetani humpi opinion. Haumuulizi kama huyu mwachie, haumuulizi kama huyu mpe ruhusa. Maana yake unatangaza shetani, whether you like or not, unapenda haupendi, huyu mtu mwachie aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hii tena sio tu kupakwa mafuta, ni kupewa mamlaka, unahalalishwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu juu ya mtu anakuja kukupa nguvu ambayo ni ya kimajukumu. Tangaza uhuru wao. Anasema tena, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Na ndio maana baada ya hili kongamano, kuna watu mlikuwa hakuna kazi, mtapata kazi ambayo hamkuitegemea. Kuna watu mlikuwa mnaumwa, mtapokea uzima ambao hamkutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa naongea na bibi hapa leo asubuhi. Hebu nyosha mkono namna hii. Bibi alikuwa anaumwa sana. Wamemzungusha karibia hospitali zote kubwa hapa Tanzania, si ndio? Ameenda kila mahali. Mara anaambia mtafutie daktari wa plastic surgery, sio amtoe kitu gani kwenye goti. Nikamwambia sasa goti ulipunguze tena, wakati daktari bingwa yuko mbinguni. Asubuhi leo anapima sukari anakuta iko 3, nomo kabisa. Uvimbe kwenye goti haupo. Nimemwambia Dar es Salaam hutarudi kwenda kupimwa. Okay, ukitaka kwenda kuwalingishia madaktari nenda wakaangalie kama ugonjwa haupo. Wakikuuliza usiwafiche, waambie Yesu wa Galilaya ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waliojua kwamba umeshafunga maisha yako wakamaliza, watakutana geti ziko wazi. Sema amina kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Na jioni ya leo tuna kazi moja tu, ni kuhakikisha kama kuna mlango wa mtu umefungwa lazima ufunguliwe. Inawezekana kuna mlango wa mtu umefungiwa siolewe, mwaka huu lazima tule pilau na nyama katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unajua kaja kuna watu wanaweza wasielewe sana. Kama hauelewi, hauamini uchawi, utateswa sana. Wachawi wapo, ila dawa ya mchawi ni jina la Yesu. Na hasa zaidi ukiongeza nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua kwa nini narudia hivyo? Kuna sentensi na kufaa pale mbele. Anasema ukiisha kuwatangazia kufunguliwa kwao, jambo jingine kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa maishani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Waliposema wanadamu no, Yesu aseme ndio. Sema amina kubwa, glory. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo kuna mambo mazuri sana. Hebu mwambie mwenzio, leo kuna mambo mazuri sana. La. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu juu ya mtu anapokuja anakutenga rasmi kwa majukumu. Ufanye kazi za Mungu, utende miujiza sawa sawa. Hebu ngoja tuone mifano ya watu ambao Roho Mtakatifu alikuwa juu yao na vitu walivyofanya. Fungua kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 16. Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 16 nasema hivi. Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 16.
Biblia inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua juu yake. Hebu sema akishuka kama hua juu yake. Amesema akishuka kama hua ndani yake. Amesema kama hua juu yake. Maanake kwa nini Roho Mtakatifu hapa alikuja juu yake? Yesu huoni historia yake yoyote yenye kutisha kuanzia hapa kurudi nyuma. Utaona tu Yesu alizaliwa na Yusufu, akakimbilia Misri, anajificha na Herode. Utaona alienda kanisani akaulizwa maswali, akakuwa katika hekima na kimo, akapotea kwa wazazi wake. Kuanzia hapa, baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake kama hua, alivyoshuka tu juu yake kama hua, kama hua juu yake. Angalia kilichotokea mstari wa 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Angalia mstari wa 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku. Maana yake baada ya kujazwa Roho Mtakatifu juu yake akapewa majukumu. Wakaambiwa, wewe tangu siku ya leo sio mtoto, umetengwa, nenda mlimani ukaombe. Angalia mstari wa 12. Matokeo ya Yesu tu kubatizwa, historia ikaanza kubadilika. Mstari wa 12 hadi ule mstari wa 16, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 16 na wa 17. Inasema hivi: watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Ina maana Yesu baada ya kubatizwa akabeba majukumu ya kupeleka nuru kwenye giza. Mstari wa 17, tokea wakati huo, huoni Yesu kule nyuma akizungumzwa, tokea alipojazwa akaomba. Maandiko yanasema hivi, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Angalia ule mstari ukisoma ule mstari wa 23, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme, kama hii ninayohubiri. Akiwa na Roho Mtakatifu akaanza kuhubiri, maana kuna anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Alipohubiri habari njema ya ufalme, mstari unaofuata, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa hiyo baada ya kupokea Roho Mtakatifu akawa anaponya magonjwa, akawa anaponya udhaifu. Angalia mstari wa 24, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali, wenye mateso, wenye mapepo, wenye kifafa, wenye kupooza, akawaponya. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauoni kwenye historia kule nyuma Yesu akiponya. Historia ya Yesu kuanza kuponya inatokea baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake. Amen. Jioni ya leo tunaenda na dabo mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atakuja juu ya watu awape nguvu ya kuponya magonjwa, awape nguvu ya kumnyanyasa shetani, awape nguvu ya kufungua mapepo ya kila namna. Sema amina kubwa Lord. Lakini kazi ya pili, tunataka tuzione kazi za Roho Mtakatifu jioni ya leo. Tuone magonjwa yakipona ndani ya watu. Sema amina kubwa Lord. Tuone mapepo yakitoroka bila kuuliza ruhusa kwa jina la Yesu ali hai. Sema amina. Hata yenyewe yanajua saa ya kukaa ndani imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu baada tu ya kujazwa Roho Mtakatifu, hizi kazi zikaanza kutokea. Kule ndani tunaona aliponya vipofu, aliponya viwete, alitoa mapepo, alifanya vitu vingi sana. Twende kwenye Matendo nikakuoneshe mfano mmoja, halafu nikakupe mifano michache tuombe. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na ule mstari wa 11. Hii habari huwa naipenda sana. Mwambie mwenzio habari hizi ni nzuri sana. Tikise mkono, mwambie habari hizi ni nzuri sana. Mwambie samahani kwa kukutikisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani mimi saa zote waga nimefurahi tu. Wewe kuliona nimenona. Kwa nini saa zote nafurahi? Maana najua Yesu anaenda kumzabua shetani. Yaani shetani leo ni vibao pa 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 pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua ukiwa na Yesu unakuwa jasiri kama simba. Sema amina kubwa. Unaweza ukapita msitu wowote na mashetani yakanyamaza. Sema amen. Kwa wengine mchawi ni tishio, ila kwa mtu aliye na Yesu mchawi ni panya mdogo asiye na meno. A panya with no meno, Kiingereza hicho cha Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja akasema sayansi hatuwezi kuithibitisha bila uthibitisho. Sayansi ina evidence, unathibitisha. Hebu prove kwa sayansi kwamba unachosema ni kweli. Kama sayansi yako inatuambia dunia ina move, hebu tupe uthibitisho. Wanaanza kukupa uthibitisho. Jua kutoka magharibi, mashariki kwenda magharibi. Unapokimbia kwenye gari unaona miti inarudi nyuma, si ndio? Wanajaribu kukupa uthibitisho, evidence. Kadhalika na Mungu, kile unachokihubiri inatakiwa utoe uthibitisho. Kama unasema Roho Mtakatifu anaponya magonjwa, kama unasema Roho Mtakatifu anatoa mapepo, baada ya kumhubiri watu waona akifanya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye anaenda na vidhibiti ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sio Mungu wa wale jamaa. Unajua alikuwa anawaambia mganga wa kienyeji ni mjanja sana. Anakwambia hivi, ukienda kutibiwa pale, anakwambia halo, naona njia zimefungwa, njia zimefungwa, njia zimefungwa, njia zimefungwa. Ukiangalia magari na baskeli zinapita, halafu anajiita mtaalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu nimemwona sehemu nyingi akifanya mambo makubwa, hana limitation mbele ya zozote. Yaani Yesu anapenda kufanya kazi kwenye upinzani. Mahali hakuna upinzani, tumia akili yako. Mahali unapoona hapa hapawezekani, Yesu ndiko anatenda kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unahitaji fedha aina moja inaitwa imani. Ukihitaji kununua vitu au ukihitaji kufanya biashara unahitaji imani, hela. Lakini ukitaka kufanya biashara na Mungu unahitaji imani, only faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ngoja nimalizie kitu tukaombe. Wangapi wako tayari kuomba mahali hapa? Okay. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo 19:11 nikamalizie pale. Halafu nitakusomea na mstari michache. Yesu haigwi. Amen. Unahitaji uwe nawe original. Matendo sura ya 19 na ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Mungu akafanya, sio Paulo. Amen. Mungu akafanya. Na ndio maana kama unatoka mitaani unaenda mtumishi Mwandu anafanya, unakosea. Ndio maana watumishi wa Mungu watu tunatenda moja ngumi. Nilikuwa namchekesha mtu mmoja siku moja. Mtumishi wa Mungu, ukiona mahali umefanya huduma Mungu akafanya kazi kubwa, unatenda ya kuomba toba. Washirika hawa wanajua kugombanisha mtumishi na Mungu vizuri sana. Sehemu yoyote ambako ukikuta watu wakamwinua mtumishi kuliko Mungu, Mungu anaacha kumtumia. Usipojua cha kufanya, maana yako ukiona mahali Mungu anafanya kazi, kila unapoondoka ingia kwenye toba, mwambie Mungu, yawezekana watu wamesifia mimi kuliko wewe, pokea utukufu na heshima. Ukifanya namna hiyo, Mungu anaendelea kutembea na wewe. Na kanisa lolote mkiona kuna mahali imeanza kwenda kasi, mkaanza kusifia mipango yenu ya maombi, mkaanza kusifia mipango yenu ya jumuiya, baada ya muda ule uwepo unakata. Kwa nini? Mnafikiri mnaenda kwa akili zenu. Na ndio maana Mungu siku zote anataka tegemewe. Na hapa nimependa huu mstari, Biblia inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Maana yake Roho Mtakatifu akafanya kwa mikono ya Paulo. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anatenda kazi na mikono ya nani? Ya Paulo. Miujiza kupita kawaida. Na hizi zinaitwa kwa Kisukuma cha majengo mapya extraordinary miracle. Anasema kupita kawaida. Angalia mstari wa 12. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Huyo ndugu alifikia kiwango cha kufanya miujiza iliyopitiliza kiasi, ambayo siku ya leo zingefanyika zingeweza kuleta shida kubwa sana. Na ndio maana nilikuwa nazungumza na watu hata ile siku ya jana, Wakristo ambao tumeamua kumfuata Mungu kwa halisi, tunafanya makosa sana kufanya uzembe wa kutafuta nguvu za Mungu. Watu hawataacha kwenda kwa mitume na manabii, na wanatoa hela na wanapigwa, wanarudi hawana kitu. Nilienda kwenye semina sehemu moja, wakati nimefika pale semina ya kufunga mwaka, ukiingia YouTube utaiona. Mungu alifanya vitu vikubwa sana. Kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa anaumwa sana, mdogo wake akaja kwenye ile semina. Alipofika, labda mimi wanasema pia kitu kingine kinaniponza, itabidi nianze kuvaa suti, labda niwe naongeza uzito. Maana wakituma kwenda, kuna mhubiri amekuja, wanakuta kajaki kadogo dogo hivi. Sana kamevaa vaa tu kadeti kiuni hivi, yani hatukaelewi. Yule ndugu alifanya kosa kubwa sana. Wakanieleza jinsi shida alivyopata, nikajua huyu alilogwa, alipigwa. Unajua ufalme wa giza una ngazi tano, tano tu. Yaani shetani Lucifer mwenyewe, ngazi ya mwisho ni Lucifer, ambapo Biblia inatuambia kwenye Luka 19, kwenye Luka 10:19, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Manake nguvu zote za Lucifer, sio mapepo. Na ndio maana kuna watu hapa mnalogwa na wachawi waliofilidi.
Wanajifunza.
Yaani kuna mchawi ametuma kwenda field kama mwanafunzi anayesomea TANESCO. Kuna saa TANESCO mkiona umeme unazima taa, unawaka taa. Jua kuna mwanafunzi yuko field, switch, main switch anawasha anazima, anawasha anazima. Sasa kuna wachawi wanakuja kufanya field kwako. Mwambie mwenzio wewe sio level hiyo.
Wewe sio walevu.
Sasa huwa napenda sana habari za Yesu. Yule jamaa wakati anaumwa imeshindikana sana. Wakati imeshindikana kufika ambako anatakiwa kwenda, wakamchukua wakampeleka huko kwenye kiti za upako. Kuonana na mtumishi kwanza, utoe hela. So unajua reception pale, utoe hela ndipo wakuombee. Alienda kufia ndani. Kuna mtu pia hapa juzi juzi alikufa, ameenda kuuziwa mafuta kwenye mfuniko mdogo mwekundu 150,000. Nikamwambia jamani, simngemleta kwangu nikamwombea bure, Yesu akamponya eti. Halafu hiyo 150,000 mkaandaa kambuzi kamoja ka 50,000 na kakuku, mkaniita mtumishi, nikaja kujenga mwili, maana mwili haujengi kwa tofali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa nini watu wanakwenda kule? Kwa sababu sisi tumeacha kumdhihirisha Mungu na nguvu zake. Sasa ni saa ya watu wajue kwamba Yesu anaweza akaponya bila chumvi ya upako. Yesu anaweza akaponya bila kitambaa cha upako. Yesu anaweza akaponya bila mafuta ya upako. Jina la Yesu linaweza likaponya kila kitu. Sema amen. Hivi vitokee kama kwa Paulo, yaani itokee mtu akishika nguo yako anapona, sio kwamba umeiweka pale unaiuza. Mimi nawaambia hata watu jamani, mwe mnazima hata akili kwangu zikigoma za kweli. Anakwambia mtu akuuzie Maji ya 500, 2000, sawa, hatuwapondi. Sasa kwa nini waseme washirika nunueni mje nayo tuyaombee? Si ufunuo, si ndio? Tuje nayo. Kwa nini tununue mle ndani? Lakini mimi nimeshajipanga. Mwaka huu ni mtaa kwa mtaa. Dar es Salaam tutaingia, Arusha tutaingia, Mwanza tutaingia. Lazima tumtaje Yesu wa Galilaya. Sema amina kubwa glory. Mwambie mwenzio tunahitaji Mungu aseme nasi sahihi. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwambie mwenzio weka pause kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, funika vitabu vyako sasa. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninaomba uweke vitabu vyako vizuri. Siku ya leo natamani tuombe. Tutaomba na watu wa aina tatu. Tutaomba watu ili Mungu awajaze nguvu juu yao. Lakini pia tutaomba Mungu awafungue watu magonjwa na vifungo. Lakini pia Mungu tutaomba watu aweze kuwahudumia mahitaji yao muhimu wanayotaka. Tuna watu hapa wamesoma hawana kazi, hawana mtu wa kuwasemea. Mungu pekee ambaye amewaweka wengine kwenye nafasi atawapa nafasi. Maana Biblia inasema kila mamlaka iliyoko duniani imewekwa na Mungu. Kwa hiyo kama kuna nafasi unazitafuta serikalini, nenda kwa Mungu aliyeiweka serikali, utazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Naomba uhamishe hii madhabahu, niiweke hapo pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaomba usimame, weka vitabu vyako vizuri kabisa. Jesus. Kuna mtu hapa katikati yetu, ndani ya moyo wake imetanda hofu ya kuona mauti mbele, anaona kufa kufa hivi, yaani haoni kama kuna kuendelea mbele. Mungu yupo, hautakufa. Hayo ni mahubiri ya shetani. Na kuna watu wameshawahi kukwambia maneno kwamba huo ugonjwa unaoumwa siku moja utakatika. Haitatokea. Funika macho yako tukamwabudu Bwana. Tuweke biti yetu. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuombayo. Inua mikono yako kwa Bwana namna hii. Unapoabudu, jiachilie kwa Bwana. Usiwaze mwenzio aliye kulia, aliye kushoto. Ninaomba mtumishi kamtupe naye Mama Rumba muwe macho. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, Kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana Yesu, mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza, sauti kuu. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, imba nisikie. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza. Mwachie kwa Bwana, inua mikono juu kabisa. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza. Yesu yuko hapa. I know. Mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Hebu inua mikono kabisa juu namna hii. Kuna watu kwenye mikono yao, nipunguzie sauti ya muziki. Ninaomba watu mwe makini niliyowataja majina, sitaki wabuguzie wale watu wengine. Alafu wewe uliyeomba, acha kushangaa mtu, dili na kitu chako, kaa tu karibu na mtu. Inua kabisa mikono juu namna hii. Siri ya Roho Mtakatifu siku zote huwa nawaambia, Roho Mtakatifu anatembea kwenye maelekezo. Huyo msimshike, kaeni tu nyuma yake, wala sio nguvu ya giza, ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu anatembea kwenye maelekezo. Mimi nikikwambia tulia, maana yake anapita kwenye utulivu.
Roho Mtakatifu tayari yuko hapa. Haya, hebu inua mikono juu namna hii. Sema, Roho Mtakatifu, jioni ya leo ninakuhitaji, ushuke kama moto, uniguse mwenyewe. Sihitaji mtu aniguse, bali uniguse wewe, bali uniguse wewe, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana katika jioni ya leo, nakuhitaji Bwana. Wewe mwenyewe unajua kwamba nakuhitaji. Ninayo mahitaji mengi ambayo nimeeleza kwa watu, lakini hakuna aliyenitimizia. Badala niliishia kusema. Jioni ya leo nimekuja kwako Mungu, unisaidie mwenyewe kwa jina la Yesu. Nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, unitakase Bwana kwa jina la Yesu, ili nguvu zako zinapokuja ndani yangu ziweze kunibadilisha, ziweze kunigusa, ziweze kuniinua kwa jina la Yesu. Haya, tulia hivyo hivyo. Roho Mtakatifu, ninaomba jioni ya leo, tuna watu wa aina tatu Bwana. Mimi ni chombo tu na nimehubiri. Watu hawa ni wa kwako, una uwezo wa kuwagusa kuliko ambavyo mimi naweza nikawagusa. Yesu, wewe ndiye unayegawa huduma. Yesu, wewe ndiye unayegawa huduma. Ibada ya leo ni kwa ajili ya kuwatenga watu kwa ajili ya utumishi Bwana, na kwa ajili ya kuwafungua. Lakini Bwana Yesu, naomba uanze na kuwatenga wale ambao wanajua wanatakiwa waingie shambani mwako, wale ambao wanajua wanatakiwa kuwa msaada kwenye ukoo, wale ambao wanajua wanatakiwa kwenye kuwa msaada ndani ya taifa la Tanzania, wale ambao Mungu unajua wataombea watu wagonjwa watapona, wale ambao Mungu unajua injili hapa Tanzania itaenea kupitia kwao. Yesu, uwatenge siku ya leo, uwape nguvu dhidi ya shetani, uwape silaha dhidi ya shetani. Haya, inua mikono juu namna hii. Kuna nguvu ya Mungu hapa inapita. Inua tu mikono juu, hiyo beti iweke kwa mbali. Roho Mtakatifu apite na kuchagua watu ambao anajua anataka watenge. Inua tu mikono juu. Roho Mtakatifu ushuke kama moto. Mtu yeyote ambaye ndani yake ana utumishi, unajua anatakiwa atumike ndani ya taifa la Tanzania saa hii, kupitia kuhubiri, kupitia kuimba. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, nguvu za Bwana zipite kama moto, nguvu za Bwana zipite kama moto. Yeyote ambaye ana utumishi ndani yake Yesu amempa saa hii, na hesabu mara tatu, nikifikisha tatu, nguvu za Mungu zishuke ndani yako kama moto. Mara ya kwanza na hesabu moja, mara ya pili na hesabu mbili, mara ya tatu nasema fire ipite juu yako. Kila aliye na kusudi la Bwana ndani, nguvu za Bwana zipite kama moto. Shika ile, ukishika mlaze chini. Ninaomba tu wachache ambao wanashika watu wasiwabuguzi waliosimama. Wewe uliyesimama uwe na amani, ulinzi upo wa kutosha. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua tu mikono juu kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, kila mtu ambaye unajua umemuita kwa ajili ya kazi yako siku ya leo, unahitaji mtenge na kumpa kazi, unahitaji mtenge na kumpa kazi, kazi kwa ajili ya kuomba, kazi kwa ajili ya kuhubiri. Nguvu za Mungu zipite mahali ulipo katika jina la Yesu. Pokea moto Bwana, pokea moto Bwana, pokea moto Bwana. Ninaita Holy Ghost fire, fire ipite, fire ipite, fire ipite, fire ipite kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako katika jina la Yesu. Huyo mpelekeni kule nyuma, pelekeni kule nyuma. Ninaomba pia na hawa walioanguka hapa, ongezekeni vijana wenye nguvu kidogo hapa, kamateni hao wapelekeni kule nyuma. Nahitaji tufanye kazi kubwa mahali hapa, tufanye kazi kubwa mahali hapa. Pelekeni, pelekeni. Mkishajua kujigawa, kazi hii ni nyepesi sana, kazi nyepesi. Jesus.
Baba ushike pale. Huyo mwinue mtu msaidie kutembea, hana nguvu za giza. Ile pale arudi kule nyuma. Nahitaji kuomba na watu. Niwekee binti yangu kwa mbali, fundi mitambo. Ile binti yangu iwekee kwa mbali afu iweke repeat. Jesus. Nataka leo tusivuruge uwepo. Warudishe kule nyuma kidogo. Niweke chini kidogo binti. Jesus. Hebu inua mikono yako juu namna hii. Inua juu namna hii. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema tena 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 asante Roho Mtakatifu. Kuna watu mko mahali hapa, tunaomba mkae, kaa kwenye viti, kaa kwenye viti. Nataka tuende kasi kidogo. Omba hivi vitu. Jesus. Hebu inua mkono juu namna hii. Naomba nikishapita eneo pita mbele haraka. Amen. Inua mkono juu namna hii. Shusha. Kuna watu wako mahali hapa, makundi mawili. Kundi la kwanza wanaota ndoto za watu waliokufa. Mtu alishawahi kufa, unaona kwenye ndoto anakutokea. Hiyo ni roho ya mauti inakufuatilia. Ina maana umeandaliwa mauti ya ghafla. Songa hapa mbele. Alafu wengine wanaota ndoto wanakula nyama. Mwingine tena aliona kabisa anakula nyama aina ya chura. Huyo mama muondolee mtoto. Songa mbele ya kundi linalotaja, twende haraka. Songa mbele, panga mstari hapa, chap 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 chap. Tufanye kazi haraka. Mtu yeyote akipita na mtoto muondolee mtoto. Muondolee mtoto huyo mama. Naomba wasimame watu nyuma, wasimame watu huku nyuma, hata watatu wanne, wewe kaa nyuma hapo. Kamtupe, sogea hapa. Hebu kama unaota ndoto ya watu waliokufa, nyosha mkono juu. Nataka niwajue kwanza. Shusha. Wanaota ndoto anakula chakula. Huyo mtu msimwachanize hivyo, wabaki watu pale naye, halafu wengine mliopita ili tushughulikie. Haya, inua mikono yenu juu, inua mikono juu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kama umepita kwa ajili ya kuombewa, unga kwenye mstari hapa. Ila kama umepita kwa ajili ya kudaka watu, kaa nyuma. Usije nikachanganya kazani wote ni wadakaji, kumbe wengine wamepita kuombewa. Haya, inua. Hebu weka mkono mmoja kichwani, mwingine inua juu. Kuna watu hapa miongoni mwenu mmeandaliwa roho za mauti. Maana yake kuna mauti ambayo iko mbele yako. Kifo kinaweza ikatafutiwa tu sababu, kinatafutiwa tu sababu. Sasa Roho Mtakatifu anisaidie kunitofautishia wale wote ambao wamepangiwa mauti kupitia kwenye hiyo ndoto. Nitakapoomba nguvu za Mungu zitawadondosha chini na hiyo roho itawachia. Haya, inua mkono mmoja juu. Bwana Yesu, wewe upitaye kama moto, pita kama kisulisuli Bwana. Yeyote ambaye yuko mahali hapa ndani yake ameingiziwa roho ya mauti kupitia ndoto, kwa damu ya Yesu nafuta hiyo mihuri ya mauti, mauti iliyokusudiwa kupitia ajali, mauti iliyokusudiwa kupitia magonjwa, mauti iliyokusudiwa kupitia presha, mauti iliyokusudiwa kupitia magonjwa ya tumbo. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila mtu ambaye ndani yake kuna nguvu ya mauti, roho ya mauti uliyekaa ndani ya hawa watu, ninaita jina la Yesu na moto na kuamuru mahali ulipokaa, Toka, achia. Nguvu za mauti achia. Nguvu za mauti achia. Nguvu za mauti achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mauti iliyokaa ndani yako, mauti iliyokaa ndani yako, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, mauti iliyokaa ndani yako. Inua tu mkono namna hiyo. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, roho za mauti unayepitia kwenye mizimu ya ukoo nyumbani kwao, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, na kufunga na kukuamuru, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa. Nguvu ya mauti mahali popote ulipokaa, kwa jina la Yesu na kuamuru toka, achia, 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 na kuamuru toka, achia. Nguvu ya mauti uliyekaa kwenye hilo tumbo, uliyekaa kwenye hicho kichwa, uliyekaa kwenye hilo tumbo, nguvu za Bwana zipite kama moto. Achia, achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Nguvu za Bwana kaa nyuma ya huyu mama. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, nguvu za Bwana zipite kama moto. Toka, achia, funguka, achia, funguka, achia, funguka, achia, funguka, achia. Mauti iliyokaa juu yako ipate kuachia, mauti iliyokaa juu yako ipate kuachia. Nguvu za Bwana zipite kama moto. Mauti zilizokaa ndani yako zikuachie kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mauti iliyokaa ndani yako iachie. Kaa nyuma ya huyu mama, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Roho za ukoo, achia maisha yake, achia maisha yake. Mauti zilizokusudiwa juu yako, achia kwa jina la Yesu. Mauti iachie, mauti iachie juu yako tangu saa hii, mauti iachie kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mauti iachie. Roho ya uchungu toka, mwachie huyu mama, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Mauti achia, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Toka, achia, funguliwa, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Hiyo nguvu ya mauti isiwe juu yako tena kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Huyu mama mpeni kiti akae karibu hapo, akae hapo. Rudi nyuma, rudi tena mkakae. Kuna watu wako mahali hapa ni wamama, kwenye zile siku za wamama zinachanganya, hazifati kalenda. Badala ya kwamba ziende zinazotakiwa, wengine unakuta zinajirudia hata zaidi ya vile anavyotakiwa kwenda. Umetumia dawa lakini hujasikia kupona. Njoo hapa mbele. Kaa hapa karibu. Jesus, sogea hapa. Hebu weka mikono yenu kwenye tumbo hapo la chini. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, mashambulizi ya giza yanayolenga kizazi, pepo unayenyonya damu kwa huyu mama, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, na kufunga na kukuamuru, achia nafsi yake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake. Majini mnaokula mayai, pepo aina ya nyoka, achia mayai yake, achia, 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 achia.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi. Wewe uliyekwenda kumsomea dua mkatema mkasema hata zaa, ondoka. Ipite ndani yako. Fungulia tumbo. Sogeza hapa. Sogeza, shikilia hapa. Kwa jina la Yesu, fungulia tumbo. Wewe unayezuia asizae ni nani? Fungulia tumbo. Toka, chia, pepo nyoka unashambulia mayai. Fungulia. Funguka la tumbo. Funguka la tumbo. Funguka kwa jina la Yesu. Fungulia. Mwache tu akitaka kulaza. Ila tumbo tangu siku ya leo funguliwe, liweke huru kwa jina la Yesu, liweze kubeba watoto. Funguliwa kwa jina la Yesu. Tumbo hilo liwe huru. Mungu akupe mtoto kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya utasa na kuharibu kwa damu ya Yesu. Imeandikwa hakutakuwa na tasa wala wenye kuharibu mimba. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nguvu za giza mnaoshambulia uzazi, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Funguliwa kwa jina la Yesu. Ila tumbo lifunguliwe likaweze kubeba mtoto kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu za giza mnaoshambulia kizazi cha huyu mwanamke, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nafungua vizazi vyake vyote kwa jina la Yesu. Uchawi mliotumia kufunga uzao wake, uchawi mliotumia kufunga uzao wa huyu binti, nguvu za Bwana zinapita kama moto. Huo uchawi mlioweka chini ya maji, moto unapita. Macho ya Bwana ni miali ya moto. Kwa jina la Yesu, funguliwa kuanzia sasa. Funguliwa ya tumbo tangu siku ya leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Kwenye kitovu, kila mahangaiko kwa jina la Yesu.
Adui asikutese tena.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Tawanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka, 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 toka.
Amen. Rudi.
Aga, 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 aga. Kusanya kila kitu chako. Kusanya kila kitu chako. Kusanya kila kitu chako. Hauna mamlaka tena. Hauna mamlaka tena. Hauna mamlaka tena.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, endelea kuimarisha afya na uzima ndani ya mwanao. Kwa jina la Yesu, ponya tumbo lake, ponya miguu katika jina la Yesu, ila tumbo lisije likamsumbua tena. Achilia nguvu zako Bwana za uponyaji ndani yake, ukamwimarisha na kumweka huru kwa jina la Yesu. Udhaifu wa kila namna usimkalie tena. Amen. Ninaomba wale watu ambao wanakuta msumbuliwa na miguu, sometimes mpaka unatamani uweke miguu kwenye maji, songa hapa mbele nikuombee, Mungu akusaidie. Nikitaja tatizo usisubiri nimetoka ukasema ni mimi. Rudi nyuma kidogo. Jesus. Sogea kidogo hivi, kidogo hivi. Sogea na wewe nani? Hivi kidogo, pata nafasi kule. Jesus. Aya, inua mikono yako juu. Bwana Yesu, pita kama moto. Yeyote ambaye anasumbuliwa miguu kutokana na nguvu za giza, nguvu zako Bwana zipite kama moto, zipite kama moto. Na mwaga damu ya Yesu kwenye ardhi hii. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi mahali ambako amekanyaga. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, mahali ambako walichota mchanga miguu yako wakakuweka mateka. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai, utawala wa shetani, achia miguu, achia miguu, achia miguu, Achia ya miguu, achia ya miguu kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila mtu anayesumbuliwa miguu kwa sababu ya nguvu za giza, kwa sababu ya nguvu za giza, naziamuru ziachie sasa. Funguka kwa jina la Yesu. Fungulia miguu.
Jina la Yesu. Uliyebaki, aga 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 aga. Moto wa Bwana upite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aga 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 aga. Tawanyika, fungasha kila kilichobaki.
Pingu za shetani, achia miguu, achia hiyo miguu, fungulia hiyo miguu kwa jina la Yesu. Utawala wa adui, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu kwa jina la Yesu. Utawala wa shetani, achia hiyo miguu kwa jina la Yesu. Utawala wa shetani, achia hiyo miguu.
Tawanyika, tawanyika. Uliyebaki, ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu. Tunakuchoma na moto wa Yesu. Choma na moto wa Yesu. Choma na moto wa Yesu. Choma na moto wa Yesu. Tunakuunguza, tunakuunguza, tunakuunguza.
Nguvu za Bwana zipite kama moto. Pepo aliyekaa kwenye hiyo miguu, toka, achia miguu yake, achia miguu yake. Wewe ni roho ya giza, umeshaonekana, ondoka, toka, achia. Na hesabu mara tatu ziwepo: moja, mbili, tatu.
Jina la Yesu.
Funga vilago, ondoka.
Toka, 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 toka. Aga, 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 aga.
Funga, achia miguu,
Aga, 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 aga. Tawanyika.
fungulia miguu kwa jina la Yesu. Toka, achia hiyo miguu, fungulia hiyo miguu,
Tawanyika.
fungulia hiyo miguu kwa jina la Yesu. Utawala wa giza funguka, achia hiyo miguu kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Achia hiyo miguu, achia hiyo miguu kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Roho ya presha, ondoka ndani yake, toka ndani yake. Mauti uliyekaa kwenye presha, uliyekaa kwenye presha, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, funguliwa kuanzia sasa. Utawala huyo adui usikae tena, usikae tena, usikae tena, usikae tena, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Fungulia hiyo miguu isikutese tena, kwa jina la Yesu. Hiyo miguu isikutese tena, isikutese tena, kwa jina la Yesu.
Tawanyika. Jina la Yesu.
Amen.
Chinja kwa moto wa Yesu.
Unaweza ukarudi kwenye nafasi. Ninataka niombe na watu ambao
Moto wa Yesu.
kuna nafasi mbele yao wanaziwania, aidha ni nafasi kazini au nafasi ya biashara. Unataka ufanye jambo lolote mbele ambalo unahitaji Mungu akutangulie, ni biashara, ni kazi, ni nafasi, ni masomo. Songa hapa mbele nikuombee, Mungu akufungulie milango.
Tunakuunguza na moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hapa utaje hicho kitu unachotaka ufanye ndani ya moyo wako. Kama ni biashara, hitaji jambo lolote,
Ewe pepo uliyebaki.
weka mstari vizuri. Ni mwanafunzi unahitaji kwenda form 5, sasa hapa kidogo mtumishi.
Haya, aga, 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 aga kwa damu ya Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka.
Na siku ya leo mfanye kitu kimoja kizuri kabisa.
Tangu sasa
Uandike kwenye diary au sehemu yoyote ya kumbukumbu, utunze kile kitu ambacho tumeomba, ili siku kikitokea ukumbuke Mungu alifanya.
tawanyika.
Siku nyingine usisite kumtegemea.
Tawanyika.
Haya, kwa dakika chache orodhesha ndani ya moyo wako kile kitu unachotaka Mungu akufanyie. Kama unahitaji kwenda kwenye nafasi ya kazi, ya kusoma, ya chochote, unataka kuomba nafasi sehemu, unahitaji kuolewa, unahitaji chochote, orodhesha ndani ya moyo wako, orodhesha ndani ya moyo wako kwa dakika chache.
Tumepewa mamlaka ya tumepewa mamlaka
Jesus. Haya, inua mikono juu sasa.
mamlaka na Bwana. Tumepewa mamlaka
Bwana Yesu huishie milele. Roho Mtakatifu, wewe unayefanya njia pasipo na njia, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, watu wako wamepita mbele zako, kila mmoja unajua kile anachokihitaji.
kila kilichobaki.
Wengine Mungu anahitaji kufunguliwa mlango kwa ajili ya biashara, wengine Mungu anahitaji kufunguliwa mlango kwa ajili ya ndoa zao ziwe na amani, wengine Mungu anahitaji kufunguliwa mlango kwa ajili ya uchumi, wengine Mungu anahitaji kufunguliwa mlango kwa ajili ya kazi, wengine wanatamani wakasome, Wengine wanatamani wapate mitaji, wengine wanatamani waolewe, wengine Mungu anatamani wapate nafasi ya kujitegemea kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, Mungu afungue mlango mkubwa mbele yako ambao hakuna awezaye kufunga. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, jina lipitalo majina yote, nguvu zako Bwana zipite kama moto, zipite kama moto, zipite kama moto, zipite kama moto. Kila kizuizi kinachozuia mafanikio yako kwenda mbele, kwa jina la Yesu na kibomoa na kukiangusha kuanzia saa hii. Mungu afungue mlango mkubwa mbele yako katika jina la Yesu. Kila jambo utakalokusudia kulitenda likafanikiwe, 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 likafanikiwe kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, asante kwa ajili ya moto wako, asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Katende jambo jipya ndani ya watoto wako, kawafanikishe Bwana kila mmoja kwa kila anachokihitaji kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana unatosha na unaweza. Asante maana Bwana unakwenda kuwatendea watoto wako katika jina la Yesu. Huo mlango ufunguliwe mbele yako, huo mlango ufunguliwe mbele yako katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Huo mlango ufunguliwe mbele yako, huo mlango unaohitaji ufunguliwe kwa jina la Yesu. Huo mlango ufunguliwe, huo mlango ufunguliwe, huo mlango ufunguliwe mbele yako kwa jina la Yesu. Huo mlango ufunguliwe mbele yako kwa jina la Yesu. Huo mlango ufunguliwe mbele yako. Kuna mpinzani kwa huyo mama, hebu inua mikono yako juu mama. Roho Mtakatifu mvike nguvu zako zitakazomsaidia kupenya kwenye changamoto zote kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pokea nguvu za Bwana zitakazokusaidia kuvuka. Receive the Holy Ghost. Fire ipite juu yako kwa jina la Yesu. Asante. Fungue mlango mbele yake Bwana, fungue mlango mbele yake kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Ufunguliwe mlango mbele yake katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Rudi. Nataka niombe na watu sasa wa mwisho wanaohitaji kupata watoto. Songa hapa mbele. Nahitaji mtoto tena. Kama umekuja na mume wako, kaa naye karibu. Kama uko peke yako haina shida. Sogea hapa. Ya, simama hapa. Maisha haya, weka mkono kwenye tumbo hapa namna hii. Amen. Bwana Yesu mtakatifu na mwaminifu, uishi milele. Neno lako linasema Isaka kaomba mke wake akafunguliwa tumbo, maana alikuwa hazai. Na mimi Bwana ninaomba kwa ajili ya watoto wako hao wanaohitaji watoto, fungua matumbo yao sahihi kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Natamka mbele ya madhabahu, yeyote ambaye uzao wake umezuiliwa na nguvu ya giza, umezuiliwa na nguvu ya kipepo, naiangusha hiyo nguvu kuanzia sasa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatosha na kwa sababu unaweza. Mungu utendaye matendo makuu, linda mtoto wako, linda mtoto aliye tumboni katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Tumbo lako lifunguliwe, mtoto atakayekaa hapo akae miezi yote 9, azaliwe akiwa mzima katika jina la Yesu. Ile tumbo funguliwa tangu siku ya leo likaweze kubeba mtoto kabla mwezi haujaisha, ile tumbo likabebe mtoto kwa jina la Yesu. Kabla mwezi huu haujaisha, ile tumbo likabebe mtoto kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kabla mwezi huu haujaisha, ile tumbo likabebe mtoto kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kabla mwezi huu haujaisha, hivyo viuno vikabebe mtoto katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nimeomba na kuamini, na watu wote tuseme amina. Mwakani mlete watoto hapa tuwaite majina. Amen. Naomba wasimame. Wengine wananiangalia, nimesema wasimame.
Bibi anaumwa nini? Anaumwa nini? Anajua Kisukuma? Yanasumbuaje? Kama nina dawa nikupe. Haya, sawa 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 sawa. Shusha mikono nikupe dawa. Nataka nikuombee. Mungu ayaponye. Toa mikono sasa. Shusha mikono hivi. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, nguvu za Bwana zipite kama moto. Macho hayo na amuru sasa yafunguliwe. Funguliwa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Funguka hayo macho. Pokea uponyaji tangu siku ya leo. Macho hayo sasa yawe mazima kuanzia leo, yasiumwe tena. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amina. Amen. Barikiwa sana. Sasa nataka nitoe nafasi ya watu kwenda nyumbani. Siku ya leo naona sijaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba siku ya kesho ile ibada ya jioni tuanze mapema. Asubuhi nataka nipite kwenye mafundisho kidogo na maombezi. Kesho nataka, sidhani tunaweza tukajifunza hata dakika 15 tu. Tufanye operation mahali hapa. Amen. Yaani tujitahidi kufika mapema. Mnachelewa. Amen. Mnachelewa. Saa 2:30 asubuhi nitakuwepo kusikiliza mtu mmoja mmoja. Mkipata nafasi ambao watu mnahitaji, tuje tuongee wawili jioni ile asubuhi saa 2:30. Saa 4 kamili tunaanza ibada, lakini nitaacha kuongea na watu saa 3:45 ili zile dakika 15 nijiandae. Ila jioni kesho ni mchaka mchaka, ni operation. Tujitahidi kuwahi. Inua mkono wako juu namna hii. Bwana Yesu, na wakabidhi watoto wako mikononi mwako, watunze na kuwalinda, kile walichojifunza kizae na kuongezeka. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, lihimidiwe litukuzwe jina lako, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa neema yako, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, walinde usiku. Wale ambao Mungu siku ya kesho ataenda makazini, nenda pamoja nao usiku huu, kila mmoja mtangulia anaporudi nyumbani. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe. Emmanuel na mke wako hapo na mhubiri baadaye.